Miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu, ayuha alahibba, jambo zima la amani. Amani ni mojawapo katika neema za Mwenyezi Mungu. Uislamu umetufunza amani, Qur'ani imetufunza amani, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama ametufunza amani. Hii ni katika neema Mwenyezi Mungu, na tukumbuke tutaulizwa siku ya kiyama kwa kila neema aliyotupatia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Yaqulu subhana falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Mwenyezi Mungu anasema na wamwabudu Mola wa hii nyumba kongwe ya Al-Kaaba, Mola ambaye kwamba amewalisha baada ya kuwa siku za nyuma walikuwa na njaa ambayo kwamba si ya kawaida. Na isitoshe Mwenyezi Mungu amewaaminisha, Mwenyezi Mungu amewapa amani, amani ambayo kwamba kwa siku za nyuma ilikuwa ni ndoto ya mchana. Mwenyezi Mungu akawapa amani baada ya kuwa walikuwa ni watu waliojawa na hofu. Isitoshe katika jambo la amani, ndugu zangu Waislamu, Nabii wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Khalilullah Nabii Ibrahim, katika jumla za dua ambazo kwamba alizielekeza kwa Mwenyezi Mungu, dua ambazo kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu jambo, Nabii Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu akasema, Rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe ya Allah, nakuomba jalia amani katika huu mji. Jambo la amani, Mtume wa Mwenyezi Mungu anatenga muda rasmi kuomba jambo la amani. Muislamu, chunga sana hii neema ya amani, tutakuwa ni wenye kuulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anazidi kutupigia mfano kwenye kitabu chake, anasema wa daraballahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una. Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa kijiji fulani, na almufassiruna wanatuambia ni mji wa Maka. Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa kijiji ambacho kwamba kilikuwa katika utulivu wa hali ya juu, kijiji ambacho kwamba kilikuwa na amani ya ajabu. Hicho kijiji kikakanusha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu, baada ya kuwa walikuwa wanapata riski mbalimbali, riski ambazo kwamba wanazihitajia, hatimaye wakakanusha, wakakufuru neema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Mwenyezi Mungu anasema faadhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnauna. Mwenyezi Mungu akakivika hicho kijiji vazi, bimaana hakuna mahala paliposalia. Mtu anapovalia vazi bila shaka anaufunika mwili wake wote. Mwenyezi Mungu akasema faadaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, Mwenyezi Mungu akakivika hicho kijiji vazi la njaa. Mtu akija ukimwona sura zake tu zinakwambia huyu kwa hakika ana njaa. Ukiingia katika hicho kijiji bila kuhadithiwa utaambiwa hapa hofu imetanda. Mwenyezi Mungu akauvika huo mji vazi la njaa na vazi la hofu. Kwa nini? Bima kanu yasnauna, kutokana na yale ambayo kwamba walikuwa wakiyatenda. Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu. Wama dhalamahumullah, wala Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, wenyewe ndio waliozidhulumu nafsi zao. Ayuha ahbab,